Zaidi ya mashirika 100 ya misaada ikiwa ni pamoja na Save the Children na Médecins Sans Frontières yametoa taarifa ya pamoja ya kutisha juu ya kile wanachosema ni njaa kubwa inayoikumba Gaza. Wapalestina wanaonyeshwa katika video wakiwa kwenye mizunguko yao, wakiwa na nyuso za huzuni, wakingojea usaidizi na kusitishwa kwa mapigano, huku kila siku wakiamka na hali mbaya zaidi, inasema taarifa hiyo. Israeli imekiri kusitisha kwa kiasi kikubwa misaada kwa wananchi wa Gaza, huku maafisa wa Israeli wakikanusha taarifa hiyo kwa kusema chakula kipo, ambapo inasemekana Israeli imekataza baadhi ya mashirika ya misaada kupeleka misaada Gaza. Katika siku za hivi karibuni, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas imeripoti makumi ya vifo vya hivi majuzi kutokana na utapiamlo, huku mashirika hayo yakisema mamia ya watu wameuawa wakitafuta misaada katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Zaidi ya mashirika 100 ya misaada ya kimataifa na mashirika ya haki za binadamu yanaonya juu ya njaa kubwa Gaza, huku wakishinikiza serikali kuchukua hatua. Inasemekana ugawaji wa misaada huko Gaza ni wastani wa lori 28 tu kwa siku. Umoja wa Mataifa hapo awali ulipendekeza kwamba angalau lori 600 kwa siku zinahitajika kulisha idadi ya watu milioni 2 huko Gaza. Wakati njaa kubwa inapoenea kote Gaza, wenzetu na wale tunaowahudumia wanazidi kuzorota. Makundi yanayotoa misaada yanasema kabla ya kutoa wito wa kusitishwa mapigano, basi tunaomba kufunguliwa njia za kupitisha chakula na tunaomba Umoja wa Mataifa usimamie hilo kupitia taratibu zake. Makundi yanayotoa misaada yanasema usambazaji wa misaada umeshuka sana na wanaishutumu Israeli kwa ahadi za uongo kuhusu mipango ya kuongeza misaada wakati hakuna mabadiliko ya kweli. Jana chombo cha kijeshi cha Israeli kinachohusika na kuratibu utoaji wa misaada kilisema kuwa Israeli inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za kimataifa, ambapo chombo hicho kilisema kuwa kinarahisisha kuingia kwa misaada na kuhakikisha haifiki Hamas. Wakati hali inazidi kuwa mbaya huko Gaza, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas sasa inagawanya idadi ya vifo kwa makundi. Jana ilisema watu 33 wakiwemo watoto 12 walifariki kutokana na utapiamlo katika muda wa saa 48 zilizopita, na kufanya jumla ya watu waliofariki kwa sababu ya njaa kufikia 101 wakiwemo watoto 80. Pia ilisema watu 1026 wameuawa na jeshi la Israeli wakati wakitafuta msaada wa chakula tangu mfumo wa usambazaji wa Gaza Humanitarian Foundation GHF unaoungwa mkono na Marekani na Israeli uanze tarehe 27 Mei. Kulingana na Umoja wa Mataifa, karibu asilimia 87.8 ya Gaza sasa ipo katika hofu ya maagizo ya Israeli ya kutaka kuwahamisha Wapalestina walioko Gaza. Kwa jumla, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas inaripoti kuwa takriban Wapalestina 59,029 wameuawa huko Gaza tangu tarehe 7 Oktoba 2023 wakati jeshi la Israeli lilipoanzisha kampeni ya kujibu mashambulizi na Hamas kusini mwa Israeli, ambapo kwa Israeli takribani watu 1200 waliuawa na 251 walichukuliwa mateka. Licha ya ukosoaji kutoka kwa mashirika ya kibinadamu, Israeli inasema hivi karibuni misaada muhimu itaingia Gaza, tayari kukabidhiwa kwa Wapalestina. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli IDF Nadav Shoshan alionyesha video ya malori 950 ya misaada ambayo imetolewa na mashirika ya kimataifa kwa ajili ya raia wa Gaza. Hii ni baada ya Israeli kuwezesha kuingia kwa msaada Gaza, ameongeza. Mashirika ya misaada hayapingani kuwa kuna msaada ambao haujasambazwa ndani ya Gaza. Katika taarifa yao wanasema tani za misaada na vifaa muhimu vipo karibu kufika Gaza na nyingine zipo ndani ya Gaza yenyewe. Hata hivyo, mashirika haya yanadai kwamba Israeli imezuia kuwafikia raia wa Gaza kutokana na vikwazo vya serikali ya nchi hiyo ya Israeli. Israeli pia inasema inafanya hivyo ili kuzuia misaada hiyo kuibiwa na Hamas. Siku ya jana Jumanne jioni, redio ya jeshi la Israeli ilimnukuu COGAT, kiongozi wa kijeshi Israeli, akisema Hamas inaendesha kampeni ya uongo kuhusu hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza ili kuwapa watu hofu ili hali hawafikii makubaliano. Afisa wa shirika la afya duniani WHO ameiambia BBC kuwa anasikitika kuwaona watoto huko Gaza ambao wanaonekana wachanga kuliko umri wao kwa sababu ya utapiamlo. Mwakilishi wa WHO Katika Ukingo wa Magharibi na Gaza, Dr. Ricky Peeperkorn anasema utapiamlo unaongezeka sana huko Gaza, ambapo mwaka huu wa 2025 pekee ni karibu watoto 30,000 ambao wana utapiamlo, amefafanua. Dr. Peeperkorn hutembelea Gaza mara kwa mara na anaeleza jinsi katika safari yake ya hivi punde timu yake ilimwona mtoto katika wodi ya watu wenye utapiamlo, mtoto anayeonekana kama mtoto wa miaka 2 wakati alikuwa na umri wa miaka 5. Ukosefu wa chakula cha msingi unaathiri kila mtu, anaongeza. Inaathiri hata wenzetu wa huko Gaza na kuwaletea aina mbaya ya uchovu. Hii ni Msasa Media, endelea kutufuatilia.